Awahutubie. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante, Honorable Speaker, Your Excellency, the Deputy President, Professor Abraham Kithure Kindiki, His Grace, the Archbishop Frederick Wang'ombe, Bishop wote ambao wamekuja na wewe, siwajui kwa majina wote, na Cabinet Secretary for Agriculture, Members of Parliament, and all of us who have come to fellowship here today with the AIPC Church. Ni wasalimu wote, Bwana Yesu asifiwe. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Profesa, kwanza nikubalie nikukaribishe hapa Ndia constituency na ujihisi uko nyumbani, kwa sababu kwa ukweli Profesa uko nyumbani. Tukaribishe Profesa kwa makofi. Kirinyaga ndio county nafikiria ya pili ya tatu kutembelea kwa church service. Kwa hii muda kidogo umekuwa kwa kiti kwa ofisi ya Deputy President na tunafurahia sana ukiwa hapa. Sitaki kusema mengi kabla nitambulishe wenzangu wenye wako hapa. Nianze na MP for Gatundu North constituency anaitwa Honorable Kururia. Tupigie Bwana Kururia rafiki yangu makofi. Tuko na MP rafiki yangu mwingine anaitwa Honorable Shieni kutoka mahali inaitwa Kieni. Tumpigie makofi. Asante, asante sana mheshimiwa. Na pia tuko na rafiki yangu sana, my neighbor, na pia yeye ni wa hapa county. Ni vile tu niko na instructions, otherwise ningempatia dakika moja, lakini sitaki kufanya vile nimeambiwa nisifanye. Na Honorable Gichimu Githinji, karibu sana, karibu sana. Tumpigie makofi kutoka Gichugu. Your Excellency, nikubalie kwanza nishukuru hii kanisa ya AIPCA kwa kupata maono ya kuja hapa Ndia constituency kuanzisha hii mradi ya ile tumeona ni mradi kubwa na wako na maono mzuri. So mimi nataka kuambia Bishop, karibu hapa, fanya vile unataka, na tukiwa tumeongozwa na profesa, sisi tutakushikilia kabisa. Na ya mwisho kwanza, kabla nimalize hiyo ya mwisho, nimeona kuna rafiki yangu hapa anaitwa Dr. Christopher Wanjau mwenye ako hapa, tumpigie makofi. Pia tuko na viongozi wengine, nimeambiwa tuko na Bwana Amos Chege mwenye anasimamia Nairobi Rivers Commission. Na pia tuko na rafiki yetu hapa anaitwa Mr. Thuo Mathenge wa Nguku. No wa Nguku. Na mimi naona mnapenda Wanguku. No Wanguku, Wanguku, no Wanguku. Asante and congratulations. Naona rais alikumbuka wewe na akapatia wewe kitu mzuri. Pia tuko na rafiki yangu, unajua profesa, sababu nitataja huyo rafiki yangu Ni kwa sababu pia ni rafiki yako, na wewe wakati profesa uliyepatiwa kazi na rais ukuwe agent wake, national agent wa president, na mimi ukaniambia nitafute agent hapa Ndia, na nikatafuta rafiki yangu mwenye alikuwa amesimama MCA mara mbili hapa, akatusimamia hapa, akalafu akasema hataki kuendelea mbele, atatafuta kitu ingine ya kufanya, na akafanya kazi mzuri kwa rais Bwana Joel Wagura. Tumpigie makofi Bwana Wagura. Lakini profesa, unajua wewe ulikuwa national agent na ukapata kitu. Sasa your agent hapa mashinani bado anazunguka huku, anahangaika huku, hajapata kitu. Lakini sitaki kupitisha hapo, najua you are professor, you are wise man, unajua vile utafanya. Pia Mushiri, nimeona Mushiri yako hapa, ni rafiki yako, hata yeye angalia maneno yako. Mushiri amepotea wapi Mushiri? Alikuwa board member pale NTSA, lakini pia na ni rafiki yetu sana, anazunguka hapa. Your Excellency, nikikaa chini, wacha nikuhakikishie ya kwamba sisi watu hapa wa Kirinyaga tunataka, na watu wa Mlima tunataka kukaa ndani ya serikali, kwa sababu tukiwa ndani ya serikali hapo ndipo tutasaidika. Hatutaki kwenda kando kando tupate shida. Your Excellency, ukilada hapa kwa ndege kwa hii shule inaitwa Gasharu, umetoka hapo na haukupitia kwa matope, umepitia kwa barabara ya rami. Kama hatungekuwa kwa serikali, hiyo rami haingepatikana. Juzi rais alikuwa hapa akazindua mpango ya Special Economic Zone hapa Sagana, ndio tuanzishe kazi ya innovation na industrialization ya nchi yetu. Hatuwezi toka kwa serikali yenye inatusaidia kwenda mbele, kusonga mbele. Na Your Excellency, kwa sababu wewe umesoma kabisa kutuliko wengi hapa, unajua nchi inaitwa China ilisonga mbele kwa sababu ya kuwa na kuanzisha miradi ya Special Economic Zones. Hapo mbeleni, kabla ya huyu mzee anaitwa Dong, nafikiria Dong, Xiaoping, economy ya China ilikuwa chini ya economy ya Kenya. Lakini wakati aliingia kazi akaanza hizo special economic zones na nchi ikasonga mbele. Kitu ya pili alifanya, he depoliticized the society. Society ilikuwa yana siasa mingi sana, but he decided to do away with politics, watu wasonge kazini, wafanye kazi ya kujenga nchi. Mimi nikikaa chini nataka kuwahisi watu wetu, Profesa ukituongoza na rais akituongoza, let us depoliticize our society and our country. Tuache kukaa siasa 24/7, kwa sababu hakuna mtu anapeleka nyumbani siasa anagawia watoto wake. Tunapeleka nyumbani maendeleo na tunapeleka nyumbani chakula ya watoto wetu, masomo na elimu. So Profesa, sitaki kupitisha hapo. Karibu sana, karibu sana. Nimetumwa na apologies kutoka kwa Madam Mary Maingi. Alikuwa anataka kuja sana lakini alikuwa Mombasa, akaniambia nikwambie hataweza. Profesa, zunguka hii mlima yote, zunguka hii dunia yote ya Kenya, watu wanakupenda na wanakupenda sana. Nigana mendete Profesa. Tumuhurire ruhi. Hapa ni kwako na ukanyangie barabara katikati katikati bila kustuiwa na yeyote. Thank you, Bishop, asante sana, nimeshukuru. Na kujenga hii mahali, mimi nitakuwa hapo na profesa.
Thank you. Sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Tunataka kusema ni asante sana Mheshimiwa. Thank you so much. That is all we wanted. Sababu we wanted this day